Labda hujafanya vizuri, si kugombana wenyewe kwa wenyewe, ni kukaa kitako na mkafanya tathmini ambayo itawapeleka kwenda kujua nini tatizo. Na wakati wa kufanya tathmini, si lazima kila mnachokizungumza ndani ya timu yenu kikawa kinatolewa nje. Tatizo likitolewa nje linaleta fikira nyingi na watu wanafikiria sana. Wengine wanaulizana, kama jambo liko hivi, mbona hamjasema siku zote? Mbona hamjazungumza? Mbona vile, mbona vile?
Mbona mlikaa kimya?
Mlikaa kimya. Na watu wataanza kufikiria hata usahihi wa hayo ambayo yanasemwa, hata kama ilikuwa ni sahihi, lakini watu wataanza kutialia mashaka hawa wanaozungumza hivyo. Hivyo mimi kama nilivyosema mwanzo sikulipenda hili, na bahati nzuri kule bungeni niliwahi kwa mapenzi tu ya uana michezo hata kuzungumza na Mheshimiwa Waziri Mkuu, ilikuwa ni jana, kwamba kwa nini serikali isichukue utaratibu labda wa kuwaita Simba wakakaa chini wakazungumza. Uelewe jinsi mimi ninavyopenda michezo. Ingawa kwenye upande wa pili mimi kama ni mpinzani wa Simba, kwenye upande wangu wa Young Africans, saa nyingine mtu anaweza kusema tena ni vizuri wache wagombane, lakini mimi siko hivyo kwa sababu ningependa Simba iwe strong, iwe na nguvu. Uelewe tunakwenda kucheza nao sisi kama Yanga tunakwenda kucheza nao katika Community Shield, ngao ya jamii, tunakwenda kucheza nao. Hivyo mimi ningependa Simba iwe equally strong, iwe na nguvu, pengine iwe na nguvu kiasi cha kupunguza hata ile kufungwa fungwa kwao.
Inaweza mkakutana pia kwenye Tusker, kwenye CECAFA hii cha kwenda kufanyika Zanzibar.
Ndio maana sitaki mimi niwakute tunawapiga tena tano. Hapana, ni angalau tuwapige kama goli 3 4 hivi, lakini ikiwa na nguvu zaidi huwezi ukaifunga goli nyingi. Sisi Young Africans Mwenyezi Mungu ametujalia tuna viongozi ambao wenye weledi, hata wanachama wenye weledi wanafahamu kufunga na kufungwa kama ni sehemu ya mchezo. Hata wakati kama hatuna fedha tunajua jinsi gani ya kuweza kuzitafuta, na ndio maana sisi tulijitafuta, hata kama tulipitia wakati mgumu, tulijitafuta na tukajiweka sawa, na sasa hivi tuko sawa kweli kweli. Na usawa kweli kweli wetu si wa miaka hii miwili au mitatu, sisi tutaendelea miaka mingi sana. Lengo letu katika kipindi chote ambacho rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan atakachokuwa ni yeye ni rais, kwa maana miaka mitano mingine inayokuja, unajua kuna bado mwaka mmoja, alafu miaka mitano, miaka sita.
Kuna mitano sita.
Hii miaka sita sisi tutaleta balaa kubwa sana katika mpira wa Tanzania. Yaani tumeamua hivyo.